Haya mapambano. Piga makofi. Watoto msilale, lale lale, watoto msilale, saa ya mapambano.
Baba oye! Keko Magurumbasi oye! Walimu oye! Wazazi oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Niwashukuru sana. Kwa majina naitwa Florence Saston Masunga, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Dar es Salaam. Nilikuja siku ya leo kuwatia moyo watoto mnaomaliza darasa la saba. Najua kazi kubwa sana walimu wameshaifanya. Leo na kesho tunaendelea sisi kama wazazi kuwatia moyo kwa ajili ya historia yenu mnaenda kuandika kwamba tulianza darasa la kwanza na sasa tumefika darasa la saba, na kuja hapa kwamba darasa la kwanza mpaka darasa la saba tunafuta sasa, tunaanza form 1 mpaka form 6, form 4, form 4 mpaka form 6. Hapo vipi jamani? Yaani mkiongea taratibu nakuwa na mashaka na kesho kutwa, lakini mkiongea kwa kujiamini kama tulivyokuja kusema kwamba tuje tuwatie akili sisi kama wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa niaba yao nikiongozana na mwenyekiti wa UWT wilaya ya Kigamboni Lilian Wasira, nikiongozana na mwenyekiti wa kata hii ya Keko Magurumbasi, yani Keko nzima, dada yangu Betha, na pia ni mwalimu wenu, lakini pia nina viongozi wangu wa tawi ambao wako hapa wa UWT kwenye tawi lenu hili la Magurumbasi A, lakini na viongozi mbalimbali ambao wamekaa meza kuu. Lakini kipekee nimshukuru mwalimu mkuu kwa siku hii ya leo kunipa nafasi ya kuja kuongea na nyinyi. Sisi tuliopo hapa kwa ujumla tunawatakia mafanikio mema kwenye mtihani unaoanza kesho kutwa. Tunawaomba walimu wameshafanya kazi yao kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Na mimi najua nyinyi sio wageni sana wa mtihani, kwa sababu kila mwaka mnafanya mtihani, kila baada ya miezi 6 mnafanya mtihani, lakini pia darasa la 4 mnafanya mtihani. Kweli si kweli? Kweli. Kweli si kweli? Kweli. Sasa mimi ni mwenzenu. Mimi ni mwenzenu wa Dar es Salaam. Nyinyi wote najua mmezaliwa hapa Dar es Salaam. Na mimi nimezaliwa Dar es Salaam. Nimezaliwa hospitali ya Ocean Road. Na nilisoma shule ya msingi kama nyinyi pale Uhuru Mchanganyiko. Kwa hiyo mimi ni mwenzenu. Sasa kwa sababu ni mwenzenu, nimekuja kuwatia moyo kwamba ili uwe kama Mama Samia lazima usome. Ili uweze kuwa kama viongozi ambao mnaona mbalimbali walioko kwenye serikali lazima mfanyeje? Msome. Yaani mtu mwingine akimaliza darasa la saba anasema sasa mimi nimeshakuwa LOI, nimemaliza shule kabisa kabisa. Yaani hapo ndio unaanza. Baba na mama wakishirikiana na walimu wamewasaidia mpaka mlikofika. Lakini huko mnakokwenda mnatakiwa sasa akili zenu ziweze kutulia. Kwanza kabisa siku ya Jumatano mnapokwenda kwenye ule mtihani, usiogope chochote. Uwe free, Kama unataka kuuliza swali kwa msimamizi unamuuliza tu bila shida, yani kama uko na mwalimu wako pale darasani kwamba hapa sijui kumeandikwa nini, hapa ili swali sijalielewa. Yaani uwe huru huru kweli kweli, yaani ujisikie tu kama uko hapa darasani na walimu wako wale uliowazoea, ndio faida. Lakini pamoja na hayo uwe na bidii. Sasa kama kulikuwa na sehemu ambayo ulikuwa unayumba yumba, basi kuanzia leo sasa ukaanze kupitia kitu kimoja baada ya kingine. Nia na madhumuni ni nini? Ili tupate wakina Mama Samia wengi miaka inayokuja. Lakini ili tupate vijana, hapa kuna vijana wa kiume, mawaziri wengi na marais wengi wanaokuja. Hiki ni kizazi ambacho tunakitengeneza kuanzia siku ya leo. Hapo vipi jamani? Mama Samia oye! Watoto oye! Darasa la saba oye! Mtakwenda kwenye mtihani siku ya Jumatano na mtapumzika muda mfupi. Mtaanza kuingia kidato cha kwanza. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, na sisi Chama cha Mapinduzi ndio tunasimamia serikali, imetoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka, jamani, hamjui? Hebu semeni basi. Serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan ikisimamiwa na Chama cha Mapinduzi imetoa elimu bure kuanzia darasa la ngapi mpaka la ngapi? Form 6. Nani wanataka kuwa kama Mama Samia na mawaziri wengine wanaume hapa? Hebu nyosheni mikono. Nyosheni mikono na muwe na amani kabisa. Kwa sababu sisi Wakristo na Waislamu tunasema kwamba ulimi unafanyaje? Unaumba. Ulimi unafanyaje? Unaumba. Niwaombeni watoto wangu wazuri. Naamini mwalimu wenu mkuu yuko hapa na walimu wengine wako hapa. Naamini matokeo yenu yote yatakuwa ni mazuri yakitoka. Na ninaamini kwa sababu tumewatia akili siku ya leo, tunategemea hapa Keko kupata watoto wanaokwenda kwenye shule za science wengi zaidi. Mwalimu, mimi nikwambie tu kabisa, nitoe ofa kwa watoto hawa 10 wa mwanzoni watakaopata masomo AA yote, mtu apate A5 kwa ajili ya masomo yale ya science hata matatu yale A A A, mimi nitakuja kuzawadia hapa kama nilivyokuja leo. Nia na madhumuni tunataka kupata mainjinia wanaume na wanawake. Kizazi hiki tunakitengeneza kuanzia leo. Nia na madhumuni tunataka kupata madaktari wa kike na wa kiume kuanzia leo. Nia na madhumuni tunataka kupata wanasheria. Si mmeona Lilian amesema ni nani? Mwanasheria. Wazazi kama sisi nyumbani tunawaeleza hivi na hivi na hivi, lakini kazi kubwa ilikuwa kwa walimu. Mimi niwapongeze sana walimu wangu. Unapoanza kidato cha kwanza baada ya yale matokeo kutoka, ukitaka kupata division 1 lazima uanze kuanzia form 1. Kwamba mimi bwana nitaenda mpaka chuo kikuu. Lakini chuo kikuu hutakipata kwa maneno haya Masunga anayoongea hapa. Chuo kikuu utakwenda au form 1 mpaka form 4, form 4 mpaka form 6 kwa bidii ya kazi. Uwe na bidii wewe mwenyewe. Utasema mimi nilikuwa mtoto, nilikuwa hivi, sasa nyinyi ndio mnakuwa. Wengine mtachaguliwa kwenda boarding, mtaachana na wazazi wenu kabisa. Mtakuwa na mawazo yenu kabisa. Sasa utasema mimi nataka kuwa kama baba. Labda babako ni daktari, babako ni mwalimu, babako ni mamako ni nesi, lakini cha msingi uwe na malengo. Kama hujakuwa na malengo unavyoingia darasa la kidato cha kwanza, basi utakuwa unafifisha nini? Ndoto. Watoto hoye! Naeleweka? Ndio.
Nataka kupata division 2. Hiyo ni formula. Ukianza kusoma ukiwa form 2. Form 1, hapa na bwana narudi rudi nafanya hivi. Mtu akikwambia bado utafeli. Hutapata hiyo division 1 unayotaka. Ukianza form 2 unapata division 2. Ukianza form 1 unapata division 1. Ukianza form 3 unapata division 3. Ukianza form 4 ni 4 na 0. Ndio formula. Kwa hiyo tumekuja sisi kama wakina mama ambao tuna uchungu na nyinyi kupitia mkoa huu wa Dar es Salaam, nikiwa mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza kabisa nimekuja kuwatia moyo. Nimekuja kufanya nini? Kuwatia moyo. Vijana wangu wa kike na wa kiume. Mwalimu wenu ameniambia mko 111. Mko 111. Naamini 111 wote mwalimu watafaulu, na nitafuatilia ili wale ambao nimeahidi kwamba kama watakwenda, wale ambao watakaofaulu 10 wa mwanzoni watakaopata zile A zote kwenda kwenye science, tutakuja hapa mimi na Lilian na mwalimu wenu atawaita hapa. Tutaanzia kuanza sasa kujenga hapa. Hapo vipi jamani? Hapo vipi? Kwa hiyo mjitahidi, msome kwa bidii. Mmeona madarasa mengi yamejengwa kupitia serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mmeona kabisa kipindi kile cha corona mliokuwa likizo, madarasa mengi yamejengwa. Hakuna mtoto hata mmoja ambaye atakaye sema kwamba amekosa nafasi ya kuingia darasani kwa sababu hakuna madarasa. Tunaendelea kumpongeza rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwenye sekta hii ya elimu. Hata bajeti ya mwaka huu imetengwa 5.26 billion trillion kwa ajili ya elimu, yani kuanzia awali mpaka mwisho, mpaka vyuo vya ualimu. Kwa hiyo ni lazima sisi tusije tukalaumu wazazi kwamba mzazi hajanifanyia hivi, sasa ni bure, kila kitu ni bure. Hivyo basi watoto wazuri, mimi leo nimekuja kuwasalimia, lakini pia nimekuja kuwatia moyo kwamba mmeshaanza safari. Usikubali kukatishwa ndoto yako na mtu yoyote yule. Na kwa wale ambao watakuwa wanaenda boarding au wanaenda shule mbalimbali, mtakutana na tabia za kila aina, lakini angalia kile ulichokishika kuanzia pale ulikozaliwa nyumbani kwako na shuleni kwako. Usiige mtu yoyote. Ukienda kuiga, ukienda kwenye makundi, basi ndoto yako itakuwa imekwisha. Watoto mpo? Tupo. Nimesemaje?
Sisi sio tu tunapigania jamii ya Kitanzania iweze kuadvance, kuwa na maendeleo, lakini pia tunawapenda sana watoto na mafanikio yenu, maana nyinyi ndio serikali, nyinyi ndio kizazi cha kesho. Piga makofi. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Lilian Wasira. Kitaaluma mimi ni mwanasheria, ina maana nilishasoma kama wewe ulivyokaa darasani. Mimi nilisoma shule ya msingi Muhimbili na nimepitia yote uliyoyapitia wewe, kwa hiyo nafahamu kila unachokipitia na nimetoka huko huko uliko wewe sasa hivi, sawa sawa. Lakini leo nimeongozana na bosi wangu mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dar es Salaam, Mama Florence Masunga, mheshimiwa sana. Mimi nimekuja hapa kwa kofia mbili. Ya kwanza ni hiyo ya mwenyekiti wa UWT wilaya ya Kigamboni, lakini ya pili ni mkurugenzi wa shirika la Citizen Foundation, shirika ambalo linasaidia wanawake wajasiriamali wadogo wadogo, watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi. Ndio maana utaelewa kwa nini pia nimeitikia wito kwa haraka. Kwa hiyo tunasaidia watoto kama wewe, watoto yatima na wasio yatima, wale wanaoishi kwenye mazingira hatarishi waweze kupata elimu bure sawa sawa na watoto wengine, lakini pia wapate matibabu kwa maana ya kuwapa bima za afya Na pia tunawasaidia kuibua vipaji vyao na kuwajengea uwezo. Hata wale wanaoshindwa kimasomo tunawatafutia fursa za kuweza kutumia vipaji vyao viwasaidie kwa maisha yao ya baadaye. Na mwisho kabisa tunasaidia kundi maalum lenye uhitaji katika jamii ambalo ni wajane, wazee, wagonjwa na walemavu. Hilo ndio shirika ambalo mimi ninafanya kazi, mkurugenzi wa hilo shirika. Pia niseme yafuatayo. Mimi nimekuja kama kiongozi na pia nimekuja kama mwalikwa, lakini mwalikwa mkuu alikuwa ni mwenyekiti wangu wa mkoa. Isipokuwa mimi niwaase tu jambo moja kabla yeye hajazungumza, ushike sana ulichonacho ambacho ni elimu. Kwa hiyo usome kwa bidii, na sasa hivi nimeambiwa mnajiandaa kwenda kufanya mitihani. Hakikisha unasoma kwa bidii na unafanya vizuri kwenye mitihani yako, kwa sababu kushindwa kwako sio tu kushindwa kwako wewe peke yako, ni kushindwa kwa wazazi wako ambao wamewekeza pesa nyingi kwenu kwa mambo mbalimbali, lakini pia utakuwa umemwangusha mpaka yule mama aliyeko Ikulu ambaye anapambana kufuta ujinga Tanzania. Mnaona wenyewe sasa hivi elimu ni bure, si ndio? Kwa hiyo wewe utakaposhindwa ujue hujamwangusha tu mama yako wa nyumbani, umeiangusha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umemwangusha rais ambaye wewe ni mama yako na ni bibi yako, ambaye kasema upewe elimu bure, kila kitu bure, alafu wewe umefeli. Utapenda iwe hivyo? Kwa hiyo niwaombe watoto wangu wazuri, muende mkafanye maandalizi yenu vizuri kwenye mitihani yenu, na mwenyekiti wetu anawapenda sana, ndio maana unaona amekosa usingizi, kasema kabla mjaingia kwenye mitihani lazima aje afanye jambo hapa. Tumpigie makofi.